Wa saa 8 hivi katika hospitali kuu ya Nakuru, wasichana 8 waliokolewa na maafisa wa polisi baada ya kukeketwa siku ya Jumapili eneo la Teret, wakipata hifadhi baada ya kusemekana kufungiwa tangu kitendo hicho.
Wenye walihusika na hiyo kitendo walitoroka na wakafungia wale wamekeketwa kwa nyumba. Maaskari wakaingia kwa hiyo nyumba ndio wakachukua wale wamekeketwa.
Wengi waliokuwa hapa wakistaajabia kitendo hiki, angalau kupata taswira ya vile mambo yalivyojiri. Wasichana hawa wakati wa umri wa miaka 16 na 20, watatu kati yao wakisemekana kukeketwa mbali na kuwa ni wajawazito.
Ile ingine ilikuwa KTN.
Kulingana na Mary Tinga wa shirika la Loreto Sisters linalopinga ukeketaji, ambaye pia ni mmoja waliookoa na kuwapeleka hospitalini wasichana hao, inasemekana kuwa wasichana hao walilazimishwa na waume zao kukeketwa. Haya yote katika juhudi za kufuata mila na itikadi za jamii.
Jamii wenye hawajawacha hiyo tabia, naweza kuwaambia wawachane na ukeketaji ya wamama na wawachane na ukeketaji ya wasichana wenye wako shule na waendelee kusomesha wasichana kuliko ukeketaji.
Hata hivyo, Tinga amewahimiza machifu kuchunguza visa vya ukeketaji eneo hili, akionya kuwa wale wanaoendeleza dhulma hiyo watakabiliwa na sheria. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.